Na chama cha ODM kimemtaka naibu wa rais William Ruto kutoa hakikisho kwamba atakubali matokeo ya uchaguzi mkuu ujao endapo atashindwa. Hii ni baada ya tetesi za wandani wa Ruto kuwahusu mawaziri Fred Matiang'i na Joe Mucheru wakiwataka kujiepusha na siasa kwa msingi kwamba huenda wakaingilia uchaguzi mkuu ujao. Haya yanajiri kwenye mkutano wa kinara wa chama hicho Raila Odinga ambaye alikuwa akikutana na wajumbe kutoka eneo la Ukambani kwa matayarisho ya ziara yake katika eneo hilo siku ya Ijumaa. Jeff Kirui na taarifa hiyo.
Sasa uchunge, baba anataka kuachilia.
Tupigie Warrior.
Kauli mbiu ya Azimio la Umoja yake kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kutafuta kura sasa inaelekea eneo la Ukambani. Odinga akiandaa mkutano na wajumbe kutoka kaunti za Machakos, Kitui na Makueni katika makao makuu ya ODM.
Mimi nauliza kwanza, ndio mwezi ujao mimi niamue kama wanataka niendelee nisiniendelee. Unataka mzee aendelee asiendelee? Baba aendelee asiendelee? Mtanieleza huko Ukambani ikikuja.
Wandani wa Raila Odinga wakitumia fursa hiyo kumsuta naibu rais William Ruto kuhusiana na shinikizo za wafuasi wake kumtaka waziri Fred Matiang'i na Joe Mucheru kujiepusha na siasa.
Ukiona mwanasiasa analia, ujue tu kwa ground amenyoroshwa. Sasa ndio wameanza kulia. Wanasema oh, sijui nani waziri gani Matiang'i, sijui Mucheru, sijui nani ana support prime minister. Hiyo yote ni kulia. Wakati tuliambia hawa tufanye reforms kwa IEBC, tuhakikishe ya kwamba mambo inafaa ifanyike kwa haki na ukweli. Huyu jamaa alituambia hapa Githurai, hata mkilete Oburu Odinga kama chairman ya IEBC, sisi tuko tayari. Tuko na Mungu na tuko na wananchi. Sasa Mungu na wananchi wameenda wapi? Unaanza kulia saa hii.
Unajua tayari wameingia upinzani. Hata leo hii wako maeneo ya Nyanza, watu wetu wamesema wanaenda ku hand over instruments of oppositions kwao. Waanze kuzoea hiyo kazi mapema. Hizo ni tactics za upinzani, wanajitayarisha kukataa matokeo ya uchaguzi ya 2022. Na mimi nimeanza kuwa na wasiwasi. I want William Ruto to assure this country that he will accept the results of the elections of August 2022.
Chama cha ODM sasa kikimtaka Ruto kubeba msalaba wa mapungufu ya serikali ya Jubilee.
Kama kitu inaendelea vizuri kwa serikali ya Uhuru, Ruto anataka kuchukua credit. Tumefanya hii, tumejenga hii barabara, tumefanya hii kama Jubilee. Maneno ikienda kombo, sasa hiyo hayuko hapo, ni Uhuru peke yake. Ni mkora ama si mkora?
Hata hivyo, Odinga ambaye alijiepusha na vita hivyo vya maneno, aliamua kuuza sera zake kwa watu wa jamii ya Ukambani, akiahidi kuangazia zaidi suala la afya endapo atachaguliwa.
Kenya hii the most lucrative business is healthcare. Huh? Ati gharama ya kitanda hospitali, ukirudia pale ulale pale unalipa pesa mingi zaidi kuliko kama wewe unalala katika Hilton Hotel au Kempinski. Haya ni mambo ambayo ukiangalia hakuna utu hapo ndani yake, hakuna utu, ni ujambazi tu katika taifa letu. Haya ni mambo mpaka sisi tumalize.
Baada ya ziara ya Ukambani, Raila Odinga anatarajiwa kutua katika eneo la kusini mwa bonde la Ufa ambalo linazingatiwa kuwa ngome ya kisiasa ya naibu rais William Ruto. Jeff Kirui, KTN News.
Mtazamaji, kwingineko, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amewahakikishia vijana kwamba endapo muungano wa OKA utabuni serikali, vijana wote watapata nafasi ya kufanya kazi.